PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Swala la afya kwanza, sisi tumepata sasa katupo kwenye listi ya kupata fedha za kujenga hospitali ya wilaya, kwa sababu sisi hospitali yetu ya wilaya ni kituo cha afya ndio ina act kama hospitali ya wilaya, lakini kwenye mpango wa kupata fedha za kujenga hospitali ya wilaya Mtwara mjini ipo, na nimehakikishiwa na waziri wa TAMISEMI kwamba hizo fedha zitakuwepo. Lakini kwenye swala la matibabu bado kuna shida, na shida ambayo tunaiona unajua hizi hospitali kama vile kuna upande zinajiendesha na kuna upande serikali inasaidia. Sasa kwenye fedha zile za matibabu wao wanapeleka kwenye kupata dawa SMD, yani MSD. Sasa MSD hawatoi dawa kwa wakati, na MSD dawa ambazo wanazo, ziko dawa wanazo na ziko dawa hawana. Sasa mara nyingi wanaleta dawa ambazo wanazo, dawa zile ambazo hawana, ambazo nazo vile vile ni expensive kwa wagonjwa ambao labda kuna wagonjwa wengine wana uti wa mgongo, wengine wana kisukari, si wana mapresha, wana vitu gani, hizo dawa zingine wanakuwa hawana. Sasa inakuwa ni shida, wagonjwa wanapokwenda kwenye mahospitali yetu wanakuta dawa hakuna, lakini fedha zile zilikwenda kule. Sasa unawezekana ukakuta mapanado yamejaa tele, masui aspirini yamejaa tele, maclorofenco, sijui hizi flumaxin na dawa zingine zipo, lakini dawa ambazo MSD hawana hawazileti. Sasa na sisi tunakwenda kuwashauri kwenye bunge lijalo, tutamwambia waziri wa afya kwamba sasa awaelekeze MSD kama dawa ambazo zitakuwa kwenye hospitali zetu wanaziomba wao hawana, waende kwenye madilas wengine waleta dawa ili watuuzie wananchi wetu wasipate shida kwenye swala dawa. Nilivyoingia kwa kweli kulikuwa na shida kubwa sana ya umeme. Sasa hivi tunakimbizana kuwapelekea watu huduma ya umeme, ndio kilichobakia sasa. Sitaki sana kumzungumzia mwenzangu kwa sababu yeye ameshatoka na ametekeleza majukumu yake mpaka alipofika. Lakini kwenye awamu yangu mimi ushirikishwaji kwamba hata ninaporudi kwenye nikitoka bungeni au kwenye shughuli zozote za kibunge, ninapopita jimboni huwaga nina mikutano, nafanya mikutano ya hadhara, nafanya mikutano ya wana CCM ya ndani, lakini nawauliza ni kitu gani ambacho mnahitaji kifanyike. Na nimewaeleza katika mbunge wa kwanza kabisa kuingia kwenye ofisi ambayo imetengwa ya serikali kama ofisi ya mbunge ni mimi, lakini wabunge wote waliopita hawakutaka kuingia kwenye ile ofisi, walikuwa wanafanya shughuli zao majumbani na mambo mengine, lakini mimi nimefungua milango wazi kwamba niwepo nisiwepo, katibu wangu masaa 24 masaa 8 yuko pale anawasikiliza lile linalotakiwa mimi nilishughulikie. Kama sipo napigiwa simu na katibu, nikiwepo wananikuta ofisini, na ofisini mimi naingia kuanzia saa 3, napokuwepo jimboni saa 3 mpaka saa 9 naondoka. Kwa hiyo wananchi, kama ingekuwa mwandishi upo Mtwara, ungekuja ukaona siku ambazo nipo ofisini watu wanavyoelekea kwa mbunge wao. Kwa namna moja au nyingine, tayari wamefika mahala wanaamini kabisa kwamba mbunge wao ana uwezo wa kutatua shida zao. Jimbo la Mtwara mjini na la historia, ni la kihistoria, na historia imekuja baada tu ya watu matajiri wamesema na kuingia kwenye lile jimbo. Kwa hiyo sasa tajiri yote akiingia kwenye jimbo, so far kwenye masuala ya makundi lazima yatawepo, huwezi kuyamaliza hayo makundi. Kuyamaliza kwake kwamba wewe ambaye umeshika madaraka kwamba ukubali kufanya na kazi na kila mmoja, anayekutukana ni wa kwako, anayekujali ni wa kwako.
Lakini wote wanatakiwa uwasaidie. Ninachofanya mimi sasa, sibagui kwamba huyu ananitukana asubuhi mpaka jioni au huyu ni wa fulani, hapana. Umeelewa bwana? Wewe ukiangalia mimi huduma ninazozifanya sawa, katika maeneo yote nilipata visima kama vitatu hivi. Kisima kimoja cha mita 100 kama na 40 nikachimba Magomeni. Kisima kimoja cha mita 120 nikachimba Mitengo. Haya maeneo yote yalikuwa yana shida ya maji. Lakini kisima kimoja chenye mita 150 nikachimba Ufukoni. Haya, ile eneo lilikuwa siku maji yanatobolewa, wananchi walikuwa wanataka kunibeba na wabunge wote waliopita walikuwa wanaomba kura kwenye sehemu hizo kwa sababu zina watu wengi sana, na kila mmoja wapo alikuwa anasema kwamba nikishachaguliwa naleta maji. Lakini so far mimi ndani ya miezi yangu 8 nilifanikiwa kwenda kuchimba visima. Kwanza nataka nikueleze. Sisi hatujawahi kutawaliwa na mwanamke. Umeelewa? Kwa namna moja au nyingine, wakati rais anakuwa mwanamke, watu walikuwa na kamshangao mshangao. Lakini sasa kale kamshangao chote kamepita. Umesikia bwana? Yaani ule mshangao haupo, wanajua rais sasa yuko vizuri, na unajua tunamuita mama mama kwa sababu ni mama. Lakini yule itakiwa aitwe jemedali. Nataka nikwambie brother. Kwanza unajua mimi nataka nikwambie ni waandishi wa habari, sisi ndio tunakaa mle bungeni. Sisi ndio tunakaa kwenye kamati. Umesikia bwana? Lakini tunafika mahala sisi anapiga simu mama, bana nimesikia mnalalamika kuna 1 2 3 imekaaje kweli? Na ana tabia kuwapigia wabunge mmoja mmoja, haijawahi kutokea. Shida kwako kuna nini? Nimesikia unapiga kelele sana bungeni kwenye kamati. Umesikia bwana? Unamwambia mama, kwangu mimi kuna 1, kuna 2, kuna 3, basi subiri, tutahangaika hivi ili tutalifanya kwa muda huu, tutalifanya. Na ni kweli, hata kama hela hazitangazwi, utakuta kwenye ofisi zako, kwenye manispaa yako wanakuambia kuna hela imeingia, unapigiwa simu kuna hela imeshaingia huko. Ndio kazi inayofanyika brother. Kwa hiyo mimi na appreciate, yani Mungu amjalie huyu mama awe na maisha marefu. Mimi nawatakia kwanza, nawatakia wananchi wa jimbo la Mtwara heri ya Christmas, na washerekee Christmas kwa amani, na Mungu awajalie Christmas ipite salama, twende kwenye mwaka mpya. Lakini vile vile nawatakia wabunge wenzangu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania heri ya Christmas, nawapenda sana. Nimtakie rais wetu, nimtakie waziri mkuu, makamu wa rais, wote nawatakia Christmas njema. Mungu awabariki sana.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.